Kuna viumbe vingi sana ambavyo kama mwanadamu utaviangalia, utavitazama mtazamo wa kutafakari juu ya aliyeviumba, utafikia imani ya kweli ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Undhuru ila shams. Tukitoka nje wote tuangalie mbinguni, tuangalie kiumbe jua, allati tusawi fi hajmiha milioni, kiumbe ambacho inasemekana ukubwa wake ni zaidi ya ardhi mara 1,300,000. Jua ni kubwa kushinda ardhi mara 1,300,000. Washamsu fi samai sabia, fi samai rabia, na jua linapatikana katika mbingu ya nne. Angalia watukufu wa Islam, jua hili lipo umbali na ardhi kilomita milioni 150. Hili jua hili lipo mbali na ardhi kilomita milioni 150. Kabla ya hapo mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja, baadaye vikatenganishwa. Mbingu ikaenda huko iliko pamoja na vilivyomo, ikiwemo jua na mwezi na nyota. Sasa jua leo lipo umbali wa kilomita milioni 150, linaunguza kiasi hiki. Kilomita milioni 150, jua ni kali kiasi hiki. Vipi siku ya Kiyama pale ambapo jua litashuka, litashuka zaidi na zaidi? Watukufu wa Islam, hiki ni kiumbe jua. Mtume anasema tuviangalie viumbe vya Allah na wala tusimtafakari Allah subhanahu wa ta'ala. Tukitafakari zaidi kuhusiana na jua peke yake, tutafikia imani ya kweli ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Jua kila siku linachomoza na kuzama. Nani analiendesha na kuliamrisha lichomoze na lizame na kutuletea mwanga? Watukufu wa Islam, undhuru ila al-qamar, angalieni mwezi usiku wa leo, muangalie mwezi kisha mtafakari. Mwezi ambao upo mbali na ardhi wastani wa kilomita 384,000. Mwezi huu upo katika mbingu ya kwanza. Angalieni watukufu wa Islamu, kilomita 300,000 ni umbali wa kutoka hapa na wapi, ndiko ambako unapatikana mwezi. Lakini kabla ya hapo mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja. Allah subhanahu wa ta'ala akaachanisha. Kama sio kufanya hivyo, leo tusingekuwepo hapa duniani. Tungekuwepo wapi wakati mbingu na ardhi vipo pamoja? Tungeishi wapi sisi wanadamu? Lakini Allah kwa hikma zake akaachanisha ili kutoa nafasi viumbe vije hapa duniani kwa ajili ya kuja kutekeleza maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tafakari katika viumbe vingine vingi. Tafakaru fi ruh, tafakarini kuhusiana na roho, roho ambayo ndiyo kiini cha uhai wako wewe mwanadamu. Waruhu la tujadu fi jismi al-insan, na roho haimo ndani ya mwili wa mwanadamu. Qala Allah ta'ala, anasema Allah katika Qur'ani tukufu. Waislamu wa enzi za Mtume sallallahu alayhi wasallam walipata tabu sana walipokuwa wanasikia kiumbe roho roho, lakini ufafanuzi wa kujua roho ni nini, roho ikoje, ina ukubwa kiasi gani, wakawa wanajiuliza maswali hawajui. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fasaaluhu ani ruh, wakamuuliza kuhusiana na roho. Mtume naye akawa hana majibu. Fanazala Jibril ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Jibril anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam analeta majibu. Allah anasema yasalunaka ani ruh, wanakuuliza kuhusiana na roho. Qul ruhu min amri rabbi, waambie roho ni katika mambo ambayo anahusika yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wama utitum min alilmi illa qalil, na nyinyi wanadamu elimu mliopewa ni kidogo sana.
Hamwezi kujua roho ni nini, hamwezi kujua roho ni kiumbe gani, roho inafananaje, roho ina ukubwa gani. Tafakarini kuhusiana na roho, roho ambayo mwanadamu unatembea nayo kila siku, upo nayo kila unapokwenda, lakini roho haimo ndani ya mwili wa mwanadamu. Tafakari kuhusiana na viumbe hivi. Roho inaendesha uhai wako. Roho ikiwa haipo, mwanadamu hayupo katika ramani ya dunia. Roho Mwenyezi Mungu akiichukua, mwanadamu hayupo tena, anasahulika. Watukufu wa Islamu, tuna haki ya kutafakari juu ya viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tufikie imani ya kweli ya kumwamini Allah na tuingie katika umma bora. Hakuna umma bora bila kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huwezi kumwamini Allah kama haumjui. Wa kaifa taarifu Allah, na vipi utamjua Allah? Min khilali makhluqatihi, utamjua kupitia viumbe alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, kama havikutosha viumbe, kuna hoja, kuna dalili za wazi. Nabiiullah Ibrahim katika Qur'an, Allah anasimulia kisa cha kumjua Allah, kisa cha kumpwekesha, kufahamu uwezo alionao Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufahamu nguvu za Allah, alquwatul imaniya, nguvu za kiimani, nguvu za kiroho ambazo zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwendea mja ambaye ameamua kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullah Ibrahim, Allah anasema walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qabl, kwa hakika Nabii Ibrahim alipewa majukumu ya kufikisha ujumbe bado akiwa ni mdogo, kabla bulughihi, kabla ya kubale. Nabii Ibrahim, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuona kwamba ni kijana ambaye anayaweza majukumu hayo pamoja na kuwa bado hajawa mkubwa, akampa majukumu ya kumlingania Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Ibrahim akaanza kazi ya kumwelekea, ya kumlingania Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idh qala li abihi, alipomwambia baba yake. Baba wa Nabii Ibrahim alikuwa ndiye kiongozi wa kuwaongoza watu kuabudu masanamu na kutokumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Ibrahim akamwambia, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, ni masanamu gani haya nyinyi mnapiga kambi, mnakaa muda mrefu mnayaabudu, kwa nini mnafanya hivi? Madha kana jawabuhu, walimjibu nini? Kwambia wajadna abaana laha abidin, Bwana, hivi ndivyo tulivyowakuta babu zetu, baba zetu, watu waliotutangulia, tumewakuta katika ibada hizi. Faqtadaina biibadatiha, kwa na sisi tulichokifanya tumewaiga, tumefuata vile walivyokuwa wanafanya wao. Ndugu zangu Waislamu, majibu haya hayakuwa ya kumtosheleza Nabii Ibrahimu alayhi salam, lakini katika kuendelea na dawa ile aliweka azma, akasema watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, akasema wallahi nitayavunja vunja haya masanamu siku ambapo mtajisahau, mkitoka tu mkayaacha haya bila mlinzi, nitayavunja vunja, nitayakata kata. Akaweka dhamira ndani ya moyo wake. Nabii Ibrahimu anapambana na wanadamu wamwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamwamini yeye na wala wasiabudu asiyekuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaweka dhamira hiyo, na kweli ikafika siku wale watu wakatoka nje kidogo ya mji kwa ajili ya ibada zao za kawaida. Nabii Ibrahim yeye akawa hakutoka, na alitoa udhuru kwamba yeye hajisikii vizuri, ili atekeleze azma yake ile ya kuteketeza yale masanamu. Alivyobaki wale watu wametoka nje ya mji, akachukua shoka akayaendea yale masanamu, faja'alahum judhadan illa kabira lahum, akayakatakata mapande masanamu yote, illa kabira lahum, isipokuwa lile kubwa, lile aliliwacha. Na lile aliliwacha kwa makusudi, sio kwamba lilimshinda. Akaweka